Kwa hiyo nikauliza bana, kilichotokea nini? Wakaniambia mtoto wa yule mama ndio alokuja huku akasema kuna moto na kupiga ukunga hapo nje, watu kuja kumsaidia kuzima moto. Walichomuuliza swali, umeokoa watoto? Wakamwambia watoto nimewaokoa. Watu wakaendelea kuzima moto. Chumba alicholala marehemu hawakwenda kukivunja saa ile au kufungua mlango kwa rekodi, kwa sababu marehemu huwa anachelewaga kurudi. Baada ya kumaliza kupunguza kasi ya moto, kuwasha tochi na ule moshi umepungua, kuangalia ndani, wakaona kuna mtu. Ndio wakamtoa mtu, wakamtoa namuita shangazi au mjomba, sababu ni mtoto wa shangazi yangu kuzaliwa na baba yangu tumbo moja. Wakamweka hapa nje. Baadaye hapo process zote za polisi zikaenda, tukapata kibali cha kwenda kuzika. Lakini wale waliokwenda polisi kesho yake asubuhi kwa ajili ya kupata kibali cha kwenda mochwari kuidhinishwa kesho kutwa yake tukazike, kukaa kuna utata. Mtu wa mochwari anasema marehemu ananuka mafuta taa, wakati huku anasema marehemu ameungua kwa mshumaa. Mpaka siku tunaenda kuchukua mwili wa marehemu siku ya Ijumaa pale mochwari, kukaa kuna utata wa kuchukua ule mwili wa marehemu. Lakini kwa sababu vibali vilishaandikwa vyote vya kuruhusu kutoa mwili wa marehemu, tukakabidhiwa mwili wa marehemu, tukaenda tukazika Kibosho Mweka Sungu. Hiyo ikaisha. Mambo mengine ya kifamilia tukaja tukafanya kifamilia kama kifamilia yakaisha. Jana kwenye nyumba hii, na wakati tukio la moto linatokea, hapo mbele kuna biashara ya pombe ya mbege na ya bia, watu wamekaa kwenye benchi. Lakini alotoka huku ndani kusema aliokoa watoto ndo akawapa taarifa wale kuwa huku ndani kuna moto, na wale ndo walomuuliza kuwa umeokoa watoto, akamwambia tumeokoa watoto, ndo akaendelea kuzima ule moto. Jana hapo hapo kwenye mbege na kwenye hizo bia, sehemu ya moja ile biashara inauza bia, alikuwa na wateja wake anakunywa nao, akaamua kuwafungia ndani, akaendelea kuwakatakata.